Majina yangu naitwa Mchungaji Asajile Motela. Tabia hii ya wanawake kutembea uchi inawaathiri wanaume kisaikolojia. Yaani ile tabia, yani wanabakwa kisaikolojia, ile tabia wanapoona maumbile ya mwanamke, kitu ambacho haileti heshima kabisa. Kulinda maadili ya Kitanzania, mi nafikiri turudi tena tulikotokea, kuvaa mavazi ya heshima. Mwanamke avae nguo ndefu, avae kwa kustiri mwili kwa heshima yake, anapendeza kwa kweli akivaa hivyo. Turudi kwenye tabia ile tuliyokuwa nayo toka mwanzo ya kuvaa vizuri nguo za heshima. Tayari haya mambo ya ubakaji haya ndio ambayo yanakemewa sana, kwamba wanaume labda wanabaka wanawake, lakini sasa wao ndio wameanza kuonyesha tabia hiyo ya kuvaa mavazi mafupi mno kiasi kwamba tayari wanawasababishiwa tena kufanyiwa mambo haya, yaani kwamba hiyo mnachofanya sio kizuri, na mbakaji anafungwa miaka 30. Sasa ninyi mnabaka kisaikolojia, mnawaharibu Watanzania wenzenu, na tukiendeleza kizazi hiki cha tabia hiyo, kinakuwa kizazi kilichoharibika, kinakuwa kama kizazi cha Sodoma na Gomora. Wakati Tanzania tujafika huko, Mungu aliyetuponya na korona tulipomuomba ametusaidia, tunaendelea vizuri, tunafanya kazi, tunamshukuru Mungu kwa taifa letu. Kwa hiyo tabia hiyo waache kabisa, kwa tabia ya kuvaa nguo za uchi.
Naamini uzalendo kila mmoja anafahamu. Yawezekana sitatoa tafasiri ya uzalendo, lakini nataka niseme mambo machache kwenye hoja ya uzalendo. Kwa hiyo, la kwanza ni lazima tuipende Tanzania. Kwa hiyo ili tuipende Tanzania, najua Tanzania itakuwepo. Sisi tulioko ndani tutaondoka, tutafariki, lakini nchi itaendelea kubaki. Kuonyesha kwamba unaipenda nchi hii, ni lazima tuilee familia kwa juhudi na maarifa yote tulionayo, kwa sababu wale watoto wetu tunaowazaa, wale wajukuu wetu walioko, hao ndio watakuwa viongozi wa nchi hii, hao ndio watakuwa wazazi wa nchi hii, hao ndio watakuwa wachungaji, watakuwa mashehe. Kwa hiyo tukiamua kuiharibu nchi hii, ni namna tutakavyokuwa tumeharibu malezi. Lakini leo hii kama tutajikita kushughulikia swala la malezi, tukatengeneza watoto ambao wanaipenda nchi, nchi itaendelea kubaki salama, nchi itaendelea kulindwa na watu wataendelea kuipenda nchi yao. Kwa hiyo ushauri wangu ni lazima tuipende nchi hii, ni lazima tusimamie swala la malezi. Leo hii tumebaki kulalamikiana, wazee tunawalalamikia watoto kwamba yawezekana tabia zao, mienendo yao haijakaa vizuri. Lakini mimi siku zote wanauliza hivi, hawa watoto nani aliwalea? Nani aliwazaa? Si sisi. Kwa hiyo yawezekana iko sehemu ambayo yawezekana tujafanya vizuri. Kwa hiyo ni jukumu letu pia kuangalia pale ambapo hatujafanya vizuri tukarekebisha. Namna gani tunashirikiana na walimu, namna gani tunashirikiana na viongozi wa kimila, namna gani tunashirikiana na majirani. Bila kufanya hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, yawezekana nchi hii tukatengeneza wakazi wake au wazao wake wasiokuwa na uwezo wa kuiendeleza kwa maana ya kimaadili, kwa maana ya kiutumishi na mambo mengine kama hayo.